Sema the Holy Spirit. Sema the Holy Spirit. That is why asubuhi ukiamuka kitu ya kwanza unasema good morning Holy Spirit. Because that's God in you. Unamwambia Holy Spirit, I worship you. Ukilala unasema thank you Holy Spirit for the day. Alafu unasema Holy Spirit protect me. Huyo ndiye atakusaidia kunyonga mapepo ya usiku. Na ukilala halalagi. Na ukikaa chini hakaagi chini. Ako hapo. Shout amen. Andika ingine kwa chap chap. Nataka uandike kabla Yesu aanze chochote alijazwa Roho Mtakatifu. Luka chapter 3 from verse 21, nifungulie hapo. Yesu hakufanya chochote bila kujazwa Roho Mtakatifu. Ni saa hii tu kanisa tu, you can do anything without the Holy Spirit. Don't. Kitu ya kwanza unaanza ni kujazwa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu ndio unaanza kufanya vitu. That is why maombi yangu na tamaa yangu ni watu wajazwe Roho Mtakatifu. Are you ready for that? Are you ready for that? Inasema na gani? Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunika. Naye anaomba, mbingu zilifunika. Twende mbele. Twende mbele hapo. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano ya kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, we ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa. Nataka unisikize. Ukijazwa Roho Mtakatifu huwezi ficha. Ni kama mama mjamzito, hata utembee hivi itaonekana tu. Wamama wajawazito, hata ukitembea hivi itaonekana. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi jificha. Biblia inasema kwamba kama kiwiliwili, kumaanisha kwamba akija tu utajua tu something has come. Nifungulie katika Luka chapter 4 verse 14. Biblia inasema kwamba akiwa amejaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yesu akaenda akafanya mambo makubwa na ya ajabu. Mambo makubwa ya ajabu by the power of the Holy Spirit. Hebu tuone hapo inasema namna gani. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando. So wakati Yesu alijazwa Roho Mtakatifu, akaenda Galilaya, mambo yake na jina yake, kumaanisha he did wonders. He did wonders. Weka mikono juu, sema Holy Spirit, I love you. Are you ready?